Ni Watanzania wengi wamesikitishwa na kuhuzunika kuhusiana na kutokea mauaji wa aliyekuwa kada maarufu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Kibao. Miongoni mwa watu hao ni pamoja na mchambuzi wa soka Jemedari Saidi Kazumari ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameeleza majonzi yake kwa kuandika hivi: Tumefika pabaya kama binadamu, kama taifa. Ukisoma andiko la mtoto wa marehemu Mohamed Ali Kibao na ukifuatilia utekwaji wake mpaka mauaji na leo mazishi yake, yanatoa tafsiri moja kwamba kama taifa kuna shida kubwa ya utekaji na mauaji na hatuko salama tena. Wakati wewe unatoka nyumbani, unapanga kazi zako, unaaga familia kuonana nao baadaye au kurudi safari, kuna Watanzania wenzio wamekaa pahala wanapanga mauaji yako. Wanakunywa na kula wakisema mwisho wake umefika, leo tunamuondoa, kesho ataitwa marehemu na nyumbani kwake wataweka msiba. Hawa wanaopanga wenyewe wanaaga familia zao na kwenda kazini, kumbe wanaenda kuwaua baba wa familia nyingine. Wao wakirudi wanapokewa kwa shangwe na familia zao kwamba wametoka kazini, huku wakiwa wameacha huzuni na vilio katika familia za wengine kwa kuwaua wazazi wa watoto wengine. Haya hayatokei Rwanda, nchi ambayo iliwahi kukutwa na kadhia ya mauaji ya kimbali na wakati fulani ikasemekana inatawaliwa kwa mkono wa chuma. La hasha, haya yanatokea kwenye nchi inasifika kwa amani kiasi cha kuitwa kisiwa cha amani Afrika. Inashangaza machoni kwa wadadisi wa mambo kwa kuwa tafsiri ya amani ni kukosekana vita dhidi ya nchi nyingine au wenyewe kwa wenyewe tu. Hiki kinachoendelea kinatoa tafsiri ya kwamba sisi ni kisiwa cha amani bado, kwamba watoto wetu hawafahamu kama wazazi wao tutarudi salama kutoka kazini au safari tutakaoonana tena bila kutekwa au kufa kwa mateso ya kumwagiwa tindikali na kung'olewa meno kavukavu. So sad. Tumekosa ubinadamu kabisa. Kama taifa tuko pabaya, mpaka kuna orodha wanafuata baada ya huyu au hawa. Tunadhani bado tuna amani ya kutosha. Nani yuko salama katika hili? Ujue unatafutwa kwa kosa lipi na utatekwa na kupata na mateso kiasi gani kabla ya kuuawa. Pumzika mzee Kibao. Hayo ni maneno ya mchambuzi wa soka Jemedari Saidi Kazumari ambaye ameeleza masikitiko yake. Mimi ndio Ramadhani Juma Mwilondo, producer wangu ni Edwin TZA.